Sweetheart, how are you? Are you in Dar es Salaam? Oh my God. Yaani nashindwa jinsi gani ya kuelezea hisia zangu mpenzi wangu. I wish to see you, sweetheart. Real, I miss you so much. Yaani sijui nielezeje hisia zangu kwako mpenzi wangu. Nimekumisi mpaka naumwa. Okay, see you later. Okay. My Dominic. Nitavaa nini? Let me think. Yes, ngoja nirudi chumbani. Sis.
Yes.
Bado unaosha vyombo?
Yeah, bado naosha vyombo.
Ah, pole.
Pole, yani badala uje unisaidie eti pole.
Ah, mimi nilikuwa na issue zangu. Kwanza first of all, na bonge news and this is surprise for me and for you.
I want to know, hii weekend tunaenda wapi?
Hizo habari za weekend acha bwana. Mimi si wewe tu na Vanessa, nile si na Angel, si na nani. Me, I can't do that.
Why?
Otea.
So why? Kwa nini hutaki kwenda?
My Dominic is in Tanzania.
Dominic?
Ah, yuko airport, so I can't go anywhere. I'm
But sister, listen, nitakuwa mpweke sana bwana.
Sis, niende.
I can't allow you to go anywhere.
Please, sis, unajua it's a long time sijakuwa na Dominic.
I know, but I feel like nitakuwa sad sana bila wewe.
One weekend, one day, please. Bas, let me promise something.
Listen. Ongea na Dominic. Mwambie mtoke kesho.
I can't do that. Listen, sis. If you allow me to do that, nina zawadi yako.
Zawadi gani?
It's a surprise, but if you allow me to go to Dominic, will you do that? Please, please.
Yes, go.
Oh my God!
Vipi? Hapa Dubai.
Maka.
Hapa sasa hivi.
Ipo.
Upo?
Napendeza.
Napendeza kweli kweli.
Eh. Nimekuja na zawadi.
Bro Dominic.
King Duli.
Niaje bro?
Niambie.
Issue vipi?
Kama kawa.
Naona Nairobi imekupenda.
Eh. Sana tu mambo nasemaje?
Bro umependeza, naona mzuzu kama wote.
Eh? Ah, mna bwana, acha mambo yako bwana.
Ah, sasa pamoja.
Eh, bwana Nairobi kule. Eh, kama fungua. Dubai.
Eh. Eh, rafiki.
Niambie.
Ipo salama.
Mambo anasemaje?
Ah, iko vizuri.
Naona mzee anazidi kunawiri.
Najasema inakula vizuri.
Hakuna vizuri eh?
Inakula vizuri.
Haina neno sasa rafiki.
Eh.
Hem, tusaidie kidogo kubeba mizigo kupeleka ndani hapo.
Itoe vitu?
Eh.
Haya.
Sasa mimi sio mkaaji.
Yeah.
Japo kwamba ndo nimefika sasa kutoka safarini, lakini kuna mahala kidogo naenda.
Ah.
Wapi tena kaka jamani, ndio kwanza umeingia sasa hivi.
Nilikwambia mimi Irene.
Aha, Irene.
Mimi nilijua kama mtaongeza habari, lakini kuna naenda kumcheki mshikaji wangu mara moja hapo. Sio ndo nimerudi leo. So sijamuona muda mrefu, naenda kumcheki, then nitarudi.
Habari za Nairobi?
Nairobi nzuri, tunaendeleaje?
Naendelea poa, mengi tu nilikumisi mpenzi wangu. Yaani nimekumisi hatari.
Ndio.
Yaani unanipigia simu unaniambia kwamba umefika. Nilikuwa nafikiri unanidanganya. Nikaangalia leo tarehe ngapi? Tarehe 14 mwezi wa 4. Sikia kasi ukawa jinga.
Unajua ni kwa sababu nilishawahi kukwambia kwamba nimekuja Tanzania, alafu kumbe nimekudanganya.
Kumbe unajua eh.
Naelewa. Lakini baby nikwambie kitu.
Eh?
Nilipokuwa Nairobi kwa kweli nilikuwa siwezi bila wewe. Sometimes nilikuwa nimezoea nikiwa nafanya shughuli zangu nono picha picha zako tu zinanijia nika Kwa kweli nimefurahi sana.
Yaani mimi sijui nisemeje jinsi nilivyokumisi.
Umenimisi?
Vibaya mno. Nimechoka mbaya.
Pole.
Asante. Bye. Tunakula nini leo?
Hey, mbona chakula nimeshapika muda tu.
That's why I like you.
I love you too.
Sis, let me tell you something. Unajua nini sis? Ile zawadi niliyokuletea ilikuwa ni haki yako.
Thank you. Na nilipenda.
Unajua nini? Dominic. Yaani unapomwangalia Dominic, unajua yuko tofauti sana.
Different.
Of course.
What do you mean?
Yaani simaanishi muonekano wake wa nje, ila namaanisha yeye mwenyewe. Yaani oh my God. Siwezi kumuelezea my handsome. Nashindwa jinsi ya kumuelezea. Dominic amenionyesha vitu ambavyo hajawahi, na sijui huko nyuma alikuwa ananionea aibu au alikuwa ananiogopa. He's so lovely. Oh my God. I can't remember it. But usinione hivi, nilitumia vizuri my weekend.
Congratulations.
Thank you. And you go so lovely. So romantic. Oh my God, I can't imagine. My Dominic. Woo!
But sister, oh, unataka kuniambia umeenjoy vya kutosha.
Huh? Oh my God, so kuenjoy tu.
Kakufanyia nini? Hebu niambie.
Yaani natamani kwamba ningekuwa hata na kamera then nije nikuonyeshe.
Oh, my sister.
Oh. But sister,
Yes.
hongera sana.
Thank you, thank you.
Dominic anakutreat vizuri. Kaa naye mtulie. But I have something I want to tell you.
Which one?
I can't enjoy in my relationship.
How? And why?
Your brother-in-law, he's so lazy. He can't treat me well to enjoy in relation.
Oh my God.
Anytime we are in a conflict, but yani sijui natatuaje.
Oh my God. What do you mean?
Yani ni mvivu. Ni mvivu, ni mvivu. Yani animotishi labda na naweza kusema. Si enjoy.
Sorry, sis. Sorry.
Sorry what?
Oh my God. Siwezi, yani siwezi kumwelezea my handsome. Nashindwa jinsi ya kumwelezea. Yaani yuko so lovely. So romantic. Oh my God, I can't imagine. My Dominic. Woo!
Dominic. Dominic. Nataka nijue kinachompa dadangu jeuri.
Bro, jamaa mwenyewe ni huyu, anaitwa Gang. Bro, ndo mwenye nyumba.
Shikamoo bosi.
Wewe mbona unaonekana mzee, unasalimia au ndo kwa sababu hauna hela? Acha mambo yako bwana wewe. Karibu sana.
Ah, asante.
Okay? Amini, unasema?
Ah, huyu ndo mlinzi ambaye nimemtafuta afanye issue za ulinzi hapa na kufungua fungua geti.
Oh, yeah, nimeshakumbuka. Yaani tena bora tumefanya jambo la maana sana kwa sababu hata hivyo hapa sometimes tunashinda wenyewe, afu ukizingatia kuna kuku, kuna nani bata, mifugo, sometimes kuna kobokoa. Bwana sikia. Hapo ulikuwa na mlinzi ambaye ni Masai.
Masai.
Nani?
Masai.
Wewe naamini sio Masai.
Mi sio Mmasai.
Sasa kama wewe sio Masai, hapo kulikuwa na Masai. Sasa ilikuwa kila tukija hapa sisi tunakuta movement ya mobu ya watu wengi, Masai wamejazana hapa, Masai 8, Masai 9. Ukizingatia hii ni nyumba ambayo nyumba iko kifamilia. Sasa sio vizuri kufanya movement ya watu. Sasa tumemtimua kwa sababu tunakutakuta watu wengi wengi, tunaogopa kuvamiwa. Sasa unaona? Sasa wewe hapo uko tayari kufanya hiyo kazi?
Mi niko tayari, mi hapa sina mtu hata ninayemjua.
Sawa. Kwa hiyo basi kama njoo tuongee sasa la pesa.
Sisi Irene. Irene. Irene.
Na Lilian. Yeah. Mambo. Nakupigia simu nimekumiss. Nimeona nikusalimie. Okay, Dom, tunaweza tukakutana? Yeah, nilikuwa naomba nikutane na wewe. Kuna issue moja hivi serious sana nataka tuongee. No, usinifanyie hivyo please, nakuomba. Hata dakika 2 tu zitatosha kuelezea. Hapana, siwezi kuongea kwenye simu, ndio maana nikakuomba tukutane. Of course. Hey sis. Irene.
Yes.
Mbona unaonekana kama ulikuwa mbali?
No, niko sawa.
Are you sure?
Yeah.
Mimi nakuona hauko sawa.
Of course, siko sawa.
Kwa nini?
Dominic mimi simuelewi. Muda mwingi sana nampigia simu yake inatumika. I know ni mfanyakazi, maybe ana chat na wafanyakazi wenzake, lakini sina uhakika sana kama wote ni wafanyakazi. I think he cheat me.
Oh, Irene, umeanza wivu.
'Cause I love him.
Unajua simu inatumika na watu wengi sana. Inabidi ulitambue hilo.
Ndio kila muda.
Anaweza akawa amepigiwa na mama yake, kaka yake, dada yake, then wewe una complain. Una complain nini sasa?
But sio muda wote.
Alafu sikiza nikwambie kitu my sister. Mahusiano yanahitaji moyo. So, pambana na hali yako.
Yes, now inaita. My love. Mbona nakupigia simu yako muda wote inatumika? Hata kama ndio kila saa. Yeah, of course, lazima niwe na hivyo kwa sababu nakupenda. Okay, nakuelewa. Can we meet today? You're busy. Okay. Kazi njema.
Dominic, nafurahi kukutana na wewe leo.
Don't worry.
I'm happy to see you.
Thank you so much.
Dominic,
Yes.
do you know that love can drive someone to be crazy?
Yes, I know.
Okay.
Come on, Lilian. You know what? Unazunguka sana. Hmm? Unazunguka sana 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 sana. Since you started to talk, I didn't see any your point. So can you be straight? Can you be direct? I need to see. I need to hear. What is your point?
You don't know how much you are important to me.
Me?
Yes, you.
Lillian, how can I be important to you?
I'm falling in love with you.
What?
I am falling in love with you.
Wewe unanipenda mimi?
Dominic, nakupenda.
Ama kweli Sodoma na Gomora inakaribia. How can you start to love me? Wewe si unafahamu mimi na mahusiano na dadako wewe?
I know it, but I can't control by myself, Dominic. Navumilia, nashindwa, moyo wangu unanizidia. Upendo wangu ndani yako unanizidi, nifanyeje Domi?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua nini? Sometimes unaona kama una act movie hapa. Just like we are in the scene. You can't be serious. Just go straight on the point. If you don't have one to talk, I need to go.
I love you. Domi, I love you.
Listen.
Trust me.
Kama huna lingine la kuzungumza, nataka niondoke. Listen. Kama unataka hiyo, kwa masharti yafuatayo. I need this one to be very secret issue.
Really?
Yes, of course.
Oh my God.
Find me tomorrow.
Oh my God.
Hi Twin. Nakusalimia. Nakusalimia Lili. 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 Twin. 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 Ngoja niambie unataka kula nini leo? Lili. Lili. Sikia. Leo nataka nikupikie chakula kitamu. Twin.
Say don't touch me. Yaani unatoka huko unakuja hapa unaniharibia mood, unanikuta mimi nafanya mambo yangu hapa, unakuja unanitoa kwenye mood kabisa. Kwani nimekuita hapa wewe?
Lili, embo acha masiara bwana.
Hivi huna kazi za kufanya eh?
Kwa nini mimi nimekufanya nini?
Mchicha si wapo uchambue. Sasa sikiliza, nakuacha ukae faidi wewe. Kuja unaniharibia mood tu hapa. Twini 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 twini.
Mimi hajaikata maji jamani. Sasa kasha hizi friji la nini? Ah, kidogo chini.
Hey.
Karibu.
Asante. How are you?
Fine. Karibu.
Happy to see you.
Thank you. Baby nyumbani.
Safi. Yaani nakutafuta muda wote kumbe ulikuwa huko.
Ya, nipo.
Okay. Niambie.
Unaenda wapi?
Mimi nimekuja kwako.
Hebu subiri kidogo niangalie maji, maana kiu kilikuwa kinanisumbua kweli.
Dominic, kuna important issue nataka tuongee please. Yaani usinione hivi, nimetoka rest huko nyumbani.
Aha.
Yeah.
Nini?
Unajua?
Sijui.
Tangu niwe na wewe nimeenjoy sana kwa mapenzi unayonipa. Tumekuwa na wakati mzuri sana, yani nimefurahia. Lakini kuna issue nataka tuiongee. Ndio maana nimekuja hapa kwa sababu inatuhusu mimi na wewe.
Okay, just go on.
Dominic, nina mimba.
What?
I have a pregnancy.
Mwanamke unasemaje?
Nina mimba.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Nitakulalua wewe mwanamke wewe. Nitakulalua wewe mwanamke. Nitakutandika makofi ya kila idara. Sikiliza wewe mwanamke wewe. Hivi kuna mkataba wote wa mimi na wewe ambao tuliuweka kwamba mimi nahitaji kuitwa baba?
Dominic, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Unanielewa vizuri?
I'm asking you, kuna mkataba wote ambao tumeweka mimi na wewe? Nishakwambia mimi nahitaji kuitwa baba. Usinike utaila wako wewe. Hebu twenda kule, potea hapa.
Dominic. Yaani siamini kama unaweza kunichenjia namna hii.
Wewe unafahamu vizuri mimi nina mahusiano na Irene. Wewe unajua vizuri mimi nina mahusiano na dada yako. Sasa uliwezaje kureceive mimba?
Dominic, I know it but ni matokeo ya mapenzi. Mimi napeleka wapi huyu sasa hivi?
Utaila nini? Mimi nikwambia hebu potea hapa sikuone kwanza.
Naenda.
Hebu wewe.
Irene. Irene.
Yes, bro.
Njoo.
Yes, brother.
Where is Lilian?
She's inside.
Call her.
Okay.
Upuuzi gani sasa unafanyika hapa?
Lilian.
Yes.
Brother anakuita.
Shisha nani?
Okay, I'm coming.
What's wrong with you? Kuna nini kaka?
You.
Yes, brother.
Naika.
Mimi nasahau majukumu ya ndani.
What's wrong? Kuna nini kwani?
Labda niulizeni kitu kimoja. Tulikubaliana nini katika hii nyumba?
Ah, majukumu ya nyumba yanajulikana. Mimi nilikuwa nafanya usafi nje na Lilian nilikuwa nikupika.
Na wewe?
Kaka ndo nilikuwa jikoni na andaa.
Kwa hiyo muda wote wewe nilikuwa tunakusubiria wewe, njia zetu sisi tukusubiria wewe mpaka umeweze kupika. Na muda umeshaenda sasa hivi.
Bro, I feel that I'm not good today. I'm sick.
Irene, umesikia wewe? Wewe ujue sio mara yako ya kwanza wala ya pili kufanya ujinga. Sio mara yako ya kwanza wala ya pili kufanya ujinga. Alafu nakuangalia, tunakuangaliaga nikasema leo sasa nakutolea uvivu. Kwa hiyo imekuwa imefika muda sasa hivi unataka tuanze kulazimishana kufanya hizi kazi za ndani, si ndio?
Kaka, najisikia kuumwa.
Sikiliza.
Siko vizuri.
Okay, sawa. Ushatoa taarifa kama unaumwa ndani?
Hapana.
Kwa hiyo leo umetoa taarifa kipindi chote tulikuwa tunakula kupitia mpaka wewe utakapokubali, si ndio?
But bro, nitamsaidia kupika. Yes, nisamehe.
Toka hapa.
I'm sorry, brother.
Nenda.
Let's go.
Kichwa kibaya kama baba yako.
Bro. Bro Dominic. Ah. Vipi habari?
Safi sana. Naona unaangalia soka kidogo.
Ah, naangalia mpira hapa sasa. Naona umesimama hapo na kusalimia uko mbali.
Nini shida bro? Bro. Bro.
Ni Simba na Yanga eh?
Bro, hauko serious. Just tell me what's wrong with you?
Ah, unajua nothing Hamid, nothing. You know.
Unajua kwa nini? Umekuja hapo, nimekusalimia. Sawa? Naona kimya. Umekaa hapo na kuongelesha kimya. Nimekuwekea msosi pale naona hujala toka jana. Hivyo yani. Nini shida bro?
Hivi sijala kumbe?
Hujala kabisa.
Ah, unajua nothing Hamid, nothing.
I can be serious bro.
Yeah, true, nothing. Don't worry about this. I'm okay.
Hauko sawa?
I'm okay.
Shida nini?
You know, I just think about you know this time tuko wenyewe.
Yeah.
Mpata. Sasa ukizingatia sister kasharudi kwa mume wake Tanga.
Yeah.
Sasa kama kasharudi kwa mume wake Tanga na waza tutakuwa wenyewe kila siku. Sometimes I just think sijui tutafute house girl somewhere hivi.
Ah, yote yanawezekana lakini kwa swala zima la kupika, mimi si umeona nazingatia msosi fresh hapo. Ila mimi sioni kama ni swala hilo, ila nahisi au ninavyokuona utakuwa una mambo yako mengine, ila unashindwa kuniambia mimi.
Ah, nothing. Na vipi ile swala la chuo tulifikia wapi vile swala lako la chuo?
Ah, swala la chuo tulimaliza toka jana.
Oh yeah. Hivi kumbe tulikuwa tushamaliza jana?
Eh, tushapata mwafaka toka jana.
Nilikuwa natafuta tafuta simu yangu hapa. Sijui itakuwa nimeacha gorofani eh? Eh.
Eh, ni aje bro?
Safi, vipi?
Ah, fresh issue vipi?
Poa, kama kaa.
Good good.
Karibu.
Ah, okay, asante. Na ninamuulizia Irene.
Irene.
Yeah.
Irene yupi?
Irene Patrick.
Irene Patrick. Mm. Ni nani yake?
Ah, Irene nimesoma naye chuo.
Chuo?
Yeah.
Ah, kwa hiyo piga juzu 30 hapo.
Ah, no, simaanishi hivyo, university.
Ah, University of.
Hapana, University of Dar es Salaam.
Haya, twende kwenye main point. Una shida na gani?
Irene ni friend wangu tu nilisoma naye chuo, sasa long time nikawa sijamuona, ndio maana nimekuja nataka nimpe hi na nini.
Ah, long time.
Yeah.
Sawa. Sasa humu ndani huwa naruhusu watu kwa muda. Yaani kwamba kama utaingia humu kuna muda wa kutoka.
Ah, okay. Haya.
Kwa hiyo nakuruhusu uingie ila sikupi muda mrefu sana wa kukaa.
Haina shida.
Sawa?
Haya.
Haya, pita.
Ah, shukran bro.
Sawa.
Karibu.
Asante sana, shukran sana.
Nikusaidie kinywaji gani?
Ah, shukran kwa sababu tayari nishapata kinywaji tangia na
Hapa umekunywa huko, hapa kwetu.
Amna, kikubwa tu nilikuwa nimekumiss, you know, it's long time sijakuona, so nimekuja nikuone.
I miss you too.
Yeah, okay.
But Lilian anarekebisha rekebisha.
Ah, naandaa hivi eh? Ah, okay, don't worry. Ah, kikubwa nahitaji nikwambie kitu Shem.
Stop. I'm not your ndoa. Mimi sio shemeji yako.
Yeah. So do you want to tell me me break up?
Hamid,
Yeah.
mimi na kakako hatuko sawa. Na nikuulize kitu.
Yeah.
Umeshajaribu kumuuliza kakako anasumbuliwa na nini?
Ah, nimemuuliza lakini ananichenga chenga, hajaniambia jibu la kweli mpaka sasa hivi. Na ndio maana mimi kama mimi nikaamua bora nije niongee na wewe Irene, labda naweza nikapata chochote kujua.
Mimi pia siwezi kukuambia chochote. Kwa kama yeye ndo anatakiwa kuambia.
So ah, okay. Unajua wiki hizi mbili zilizopita my bro namuona yuko so disappointed. Yaani simuelewi, naona hata speed yake ya kula, story, yaani zimekata kabisa, yuko mnyonge. So sielewi ni kitu gani ambacho kinamkumba.
Kingine kwamba Dominic hawezi kukuambia ukweli kwa sababu kwamba alichokifanya hakiwezi kuelezeka mbele ya jamii. But weka ukijua kwamba hatuko poa mimi na Dominic.
Okay. No way. So umekataa kuniambia.
Just ask me. Hivyo.
Okay, haina shida. Let me go.
No, just wait your food.
Ah no, don't worry. Nitakuja next time nitakula.
Oh, that's not good.
Hello.
Bro, Dominic.
Ah, mimi siwezi kutoa majibu yoyote kwa sababu bado sijafanya na mawasiliano yoyote. Na ndio maana siwezi kutoa majibu yoyote. Isipokuwa ni kwamba ngoja nijaribu kuconfirm then mimi nitakujulisha ili tujue nini cha kufanya hapo. Ah, sasa hilo jambo hilo tulishazungumza tayari mama mkubwa. Nani? Hamidi? Ah, ile habari ya kusomeshwa chuo si tulishamaliza tayari, anaendelea kule na anaendelea. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kama naweza kumwagiza aje huko akuletee. Hapana mama, mwanafunzi wa Arusha size go and return sio vizuri. Tuna post tu Ubungo mama hapo kwenye mama nani basi za mkoa huu tutakuletea. Haya sawa. Niambie.
Nani, mamkubwa?
Ah, huyu mama yako kashaanza mambo yake.
Anasemaje?
Ah, sasa unajua mtu ukiwa toka safarini kidogo mizawadi zawadi nini, sasa hapa alikuwa kuna zawadi ambayo nitamletea na ananiambia kwamba Hamida niletee huko Arusha sasa.
Hata hivyo nisingeenda.
Usingeenda?
Yeah, nisingeenda.
Nataka kwenda kwenye baridi.
Yeah.
Aha.
Bro, mimi bwana siko sawa. Kuna mambo naona hayako sawa.
Najua ujala wewe.
Ah, nimekula niko fresh, nimeshiba, nimepitia kwa Aboi Akili pale, piga msosi fresh.
Chipsi.
Yeah, kwa Aboi Akili pale fast food hapa. Ah, sasa bro, hivi can you tell me umemfanya nini Irene?
Ah?
Umemfanya nini Irene?
Aileen, my girlfriend.
Your girlfriend.
Haya. Nini tena lingine?
Irene ameniambia mme break up.
Unajua wakati mwingine unajiulizaga hivi huyu Irene ni Mzaramo? Yaani Irene tena nawaonea hata Wazaramo wenyewe. Hivi Irene mimi na tatizo naye gani? Sometimes I'm asking, it's like she's not educated. Sasa nini shida? Wewe umeongea nini? Anasemaje?
Irene hajaniambia reason ya kwa nini mme break up. Isipokuwa Irene alichoniambia ume break up na kaka yako. Sawa? Nikamuuliza nini shida Irene? Irene ameshindwa kuwa open kwangu. Ila alichoniambia nije, ananiambia go and ask your bro. Kwa mimi nimekuja na kuuliza kwa nini ume break up na Irene.
Unajua mimi mwenyewe nimeona message zake kibao kwamba wao mimi na wewe basi sitaki tuendelee, kila mtu angalie maisha yake, let us break up. Sasa mimi sikumjibu. La madam kakwambia wewe hivyo basi amezamiria. Lakini point ambayo nataka nikwambie Hamidi ni kwamba Irene ana wivu.
Sasa bro, wivu si ndo mapenzi?
Ah, wivu sio mapenzi. Wivu ni usumbufu. Nani kakwambia wivu ni mapenzi?
Ah, not sure bro.
Hapana, wivu ni usumbufu. Kwa sababu unaweza kusema wivu ni mapenzi afu dakika ya mwisho ukawa usumbufu kwa mwenzio.
Unajua mimi ninachoamini bro, wivu ndo kipimo cha mapenzi.
Sasa point ambayo iliyopo ni kwamba Irene mimi niko tunaenda zetu wapi? Tuko tunaenda zetu somewhere hivi. Sawa?
Yeah.
Sasa mimi niko kidogo niko mwendo mkali na drive. Simu yangu ikaita. Simu ilipoita nikasema hebu ngoja nikaushie kwa sababu gani mimi niko na drive. Afu sheria sio vizuri. Huku na concentrate vitu vingi wakati mmoja, huku na drive, huku unazungumza na simu, unaweza kusababisha ajali. Kwa mimi nilipotezea simu kwa sababu hiyo nimeona sio vizuri, kisheria sio hairuhusu. Sasa mimi nimeacha simu, mwenzangu anasema pokea hiyo simu, pokea hiyo simu, wanawake zako anakupigia. So mimi nimefanya vile kwa sababu najua niko barabara na drive. Yeye anajua mimi nimepigwa simu na mwanamke. Hivi na click hiyo. Nikamwambia kama hutaki kuamini basi chukua ongea naye yeye wewe. Hataki, kapaniki na kapaniki. Mimi nifanyeje sasa?
I don't think kama hiyo ni sababu kubwa ya nyinyi ku break up. Ila ninachoamini au ninachokihisi kuna kitu ndani yake hapa, ila mnashindwa kuwa, yani wewe unashindwa kuwa mwazi na yeye anashindwa kuwa mwazi.
Mimi najua ndio hiyo. Sasa hizo zingine kwa kweli mimi sijui. Basi kama kaamua iko hivyo. Mimi nitajaribu kuongea naye vizuri. Kaona msimamo wake ndio ubaki hivyo. Sasa mimi nitafanyaje?
Babu Sumei. Da, upepo wa jana baba umeniangukia dishi rafiki yangu huko ndani chenga tupu.
Twin,
Yes.
unajua kazi za humu ndani zinanichosha kiukweli. Najua kwamba nakusaidia, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda I'm tired. Kumbuka na mimi I'm a human being. Eh? Nikuulize, ni ugonjwa gani ambao hauponi? Yaani kila siku ni afadhali ya jana. Ukiamka ni hoi hoi. Nikuulize kitu. Umeshaenda hospitali?
Yaani unavyoniona hapa, mguu wangu nimetoka hospitali.
Aha, okay, umeenda hospitali. Una malaria, una typhoid, una nini? Maana siwezi kusema kwamba una UTI. Kwa hapa nyumbani tupo safe. Maana huko unapoenda unaumwa ndio, lakini kuzurura na wewe.
Sister, yaani majibu niliyoyapata huko nimechoka, ila nakuomba, yaani nikikwambia wewe unitunzie siri.
Ndio uniambie.
Yaani I wish like sijui niondoke, sijui nisikae hapa nyumbani, yani
Twin, you know what? You are like my sister to me, you are my friend. Ni zaidi ya mdogo wangu. Umeona? Sasa kama utachukua jukumu la kuondoka, unategemea mimi nitaishi na nani hapa? Don't do that. Hebu niambie una tatizo gani, una shida gani ili niweze kukusaidia.
Irene, nina mimba.
What?
I'm pregnant.
God. Listen, tell me, who is responsible for that pregnant? Tell me. Asikia kwambie. Okay. Ongeza sauti.
Sikilizeni nyinyi wawili. Sawa. You Miss Pregnant, stand up.
Kaka, anga tunyamii.
Simama.
Tuko tunaangalia TV.
Mnaangalia TV imezimwa hii. Ina maana mimi sioni siku hizi? Ah, niambie mimba ni nani?
Sina mimba kaka.
Wewe sikiliza. Niambie mimba ni ya nani? Sawa.
Sina mimba kaka.
Wewe. Hivi kabisa unaona unachangia ujinga, yaani unakubali kuficha ujinga wakati ukishaisokomoa kuisokomoa. Sasa sikilizeni. Nimesikia ujinga wenu ndio mmekuwa mnaongea. Kama ulivyosema, huwa sishauriki na siwezi kukubali huo upuuzi, sawa? Nahitaji nijue nani mwenye ujauzito. Naingia ndani, natoka unanipeleka, sawa? Ujinga mmoja wewe. Twende sasa mimi. Nitakupiga na mbao mmoja huo. Ongoza haraka. Hata habari zako nyeusi, hata habari nyeusi nyumbani kwenu wewe. Ongeza speed. Kuja leta habari zako za kijinga jinga. Mimi nakushangaa sana. Hivi wewe mbona ueleweki? Nyumba gani? Twende sasa. Jinga. Ndio hii kweli? Ndio hapa. Sasa ndo nakwambiaje? Si ndio hapa umesema?
Ndo hapa kaka.
Maamuzi yangu ninayofanyaga sitaki niingiliwe ingiliwe. Ndio uniache mimi niue mtu. Yaani leo uniache, ninapoamua kumuua mtu usiniingilie ingilie, uniache nimuue mtu. Fungua. Sasa sio naanza kupiga mtu afu unaanza wewe si nani wewe. Wewe mtoto, wewe fungua. Ndio huyo.
Ah, sio huyo, sio huyo.
Fungua huko mlango. Nani njoo wewe. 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 Fungua mlango njoo. Pita hapa. Pita nitakubaruza. Wewe toka. Jinga mmoja. Sasa huko ndani atoki mtu. Wapi? Hebu kuja kaa njoo. Yuko wapi? Ndio.
Eh, ndo huyu.
Haya muite. Muite hodi.
Dominic.
Muite haraka. Wewe. Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi nakuuliza? Muite haraka huyo njoo.
Domi. Dominic.
Habari nyeusi anataka kuniharibia familia yangu, mimi nataka mambo ya kijinga jinga. Ndio wewe baba njoo. Sogea hapa bwana. Ndugu yangu, unijui sikujui, sogea hapa.
Kuna nini?
Sio kuna nini? Wewe unamjua mjui?
Namjua.
Unamjua vizuri mno?
Eh.
Unajua nini umekifanya kwa tumbo lake? Hujui. Sasa huyu umempa pregnant. Sio umenielewa vizuri? Sasa kaa ukijua kabisa mimi leo inaniuma hii familia yangu. Sio umenielewa? Sasa ndugu yangu nimekuja kisharishari. Sina heri na wewe. Naomba uniambie ukweli. Mimba kwako sio yako.
Sasa mheshimiwa, haya ndio maneno mambo ambayo kusema unakuja na migongo kiasi hicho, unakuja na midude, unatichatisha kina anko, hebu anko kau. Kau. Hivyo ndio vitu hivi tunakukaa chini vya kupanga na kuongea. Hivi ni vitu vya kukaa chini kuandikishiana. Tu mimi niko tayari kuandikishana ili nilee.
Wewe ungeitakia swala la kuandikishana ungelifanya kabla mimi sijajua hili tatizo. Ila mpaka nimelijua. Madhari umesema kuandikishana, hilo litakuwa usalama. Tofauti na hapo sikuelewi.
Basi subiri ngoja nichukue hapa ndani tuandikishane mara moja.
Tabia kuandikishana nitaelewana naye. Haijalishi. Ndio tuandikishiane hapa mimi nitafute hela kwanza.
Sasa
Kaka jamani.
babu hapa. Mimba kirahisi rahisi tu.
Wewe mimi kuna mtu ana plastiki katika maisha. Hamna mtu mwenye roho ya plastiki. Wewe nini? Wewe. Fungua wewe. Wewe kuangalia ndani hapo. Kama hapo angalia ndani. Wewe sikiliza. Dada sikiliza nikwambie kitu. Huyu mtoto kusingizia singizia watu wa watu huyu atakuja kutuponza nyumba nzima tuje tufe hii.
Kulikoni mchokikuta huko?
Wewe yule ndo mwenyewe unipeka hapa ndo mwenyewe yule.
Sasa kaka yule ndo mwenyewe.
Ndo mwenyewe wapo unasingizia singizia watu wa watu. Kaka watu mpole, mstaarabu, mnyenyekevu, mtu wa watu anapenda amani. Lakini akafika pale kanionyesha mtu ambaye sio, mwisho siku tumefukuzwa na silaha za jadi zile.
Kaka, sasa mimi sikuelewi, unajua wewe ndio mkubwa hapa.
Huyu mwenyewe tu tatizo lake anataka kusema mkweli nani? Wewe utuambie nani mwenyewe nani? Wewe atakuliua mimi wewe.
Sasa kaka yule ndo mwenyewe.
Toka hapo kwanza. Sasa sikiliza, mimi roho yangu bado naipenda, sawa? Sina roho ya plastiki mimi mwenzenu, sawa? Uboa bado nautamani, ugali nautamani, chips hizi zilizokuwa ndani zote nazitamani. Sasa ili swala lenu malizani nalo wenyewe.
Sasa kaka, wewe ukituachia tatizo, si ndio mkubwa tunakutegemea wewe.
Wajinga wakubwa. Nini? Tokeni hapa mtajua wenyewe. Wewe huwa kubwa nyinyi. Mnataka kunitoa roho mimi katika hii nyumba. Mnataka mlisimali kizembezembe hivi. Hello.
Bro Dominic. Vipi?
Safi.
Ambie. Ah, bwana sio fresh.
Ah?
I have a bad news.
Which one?
Ah, Irene amefariki.
Unasemaje?
She's dead.
Sija kusikia vizuri, unasemaje wewe?
Nimepita pale mtaani kwao.
Hebu subiri. My girlfriend, Irene.
Sasa your girlfriend Irene hatunaye tena. Na ndio maana nakwambia nikuelezee sababu si habari nzuri. Wakati napita natoka chuo, nimepita pale kwao, nimekutana na jamaa, nikakuta kuna movement za watu wengi. Nikajaribu kuulizia nini, nimeambiwa amevamiwa na majambazi. So Irene wamemshoot.
Hey! Are you serious wewe? Wewe Hamid wewe?
Irene amefariki tonight.
Dominic, are you serious?
I'm very serious, bro. Yeah. Sasa ukipiga haina maana, unampigia nani?
No. Asante.
Kwa hiyo bro, vipi sasa?
Lilia Irene, sio? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nimemuua Irene.
Umemuua Irene?
Yes. I killed her because of you. Nimemuua Irene kwa sababu nahitaji ubaki na mimi. Nahitaji tulee mtoto wetu. Kwa sababu ubishi uliokuwa unaoleta ni kwa sababu ya Irene, so nimeamua nimtoeshe duniani.
Unasema umemuua Irene?
Na ukijaribu kunengeneka, kukataa, nitasema mimi na wewe tumeshirikiana kumuua Irene. Kwa hiyo una mambo mawili ya kuchagua. Either unikubali, ukubali hii mimba, unioe, tulee mtoto, au twende jela mimi na wewe.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Asante sana. Bwana shemeji kwanza, utuwie radhi kwa kuchelewa kuja hapa. Kwa sababu tulikuwa tunaweka sawa mambo ya pale nyumbani pale, yale matatizo kidogo tumeyamaliza.
Poleni sana kwanza kwa msiba.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Asante sana. Kwa hiyo tulivyomaliza na yale mambo nikaona leo tunaweza tukaja sasa tukayaongea mambo yetu. Ya poa.
Na kingine mimi napenda tu kuwa muwazi kwamba kama jinsi nilivyokuwa nakutumia zile message. Mimi nimelizia hata swala la ujauzito la huyu na niko tayari kutoka sasa hivi kufuata process zote ambazo mtakazoziweka, na niko tayari kuishi naye, kumfanya kuwa mke wangu na kuwa naye katika kipindi chote cha maisha. Kwa hivyo nimesema kwamba ni bora niliweke wazi kwa ndugu yake ili kusudi kama kuna taratibu basi ziwe wazi tu, mimi nianze kuzifuatilia kutoka sasa hivi.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Basi mimi binafsi kusikia hivyo tu peke yake nimeridhika na nimeshukuru pia, kwa sababu unajua zile changamoto za mwanzo kwa zinatokea baina yangu na yako, zile mara tunatafutana hapa utoto mwingi tunakimbizana njiani huko na bunduki kidogo zilikuwa zinanifanya napata pressure hata kuja kuja huku, ila kwa sababu umeridhika kwa shemeji, yani mimi pia nimekunjua roho. Huyu nimekuletea dada yangu huyu, mimi nitakukabidhi kwa roho safi kabisa, kwa roho moja kunjufu kabisa kwa shemeji.
Aha.
Asante kaka.
Haya dada.